Sifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa waandishi wa habari, kama ambavyo mara ya mwisho mwenyekiti wa taifa alipozungumza nanyi kwa niaba ya Watanzania juu ya masuala mbalimbali yanayoendelea kutokana na tukio la shambulizi lililolenga kuondoa uhai wa mwanasheria wetu mkuu na mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu, tuliweka utaratibu wa namna gani tutakuwa tunazungumza nanyi, na ninaamini hata juzi tulipokutana kwenye press conference yetu hapa hapa makao makuu, swala la Mheshimiwa Lissu liliulizwa, nami niliwaahidi ndani ya siku mbili tatu zijazo mwenyekiti wa taifa atazungumza nanyi kuhusiana na kinachoendelea juu ya matibabu yake na mambo mengine yote yanayohusiana na jambo la kuugua kwa Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo leo ni baada ya siku tatu tunatimiza ahadi hiyo, na Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa akiambatana na wajumbe wa kamati kuu na viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama yuko tayari kwa ajili ya kuzungumza nanyi, kuwapa kile ambacho tungependa tuwaambie, lakini pia tutakuwa tayari kusikia kile ambacho bila shaka na nyinyi mngependa mkifahamu kama kitakuwa kwenye maelezo yetu hakijakuwepo. Kwa hiyo ninakushukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa, na sasa napenda kukaribisha rasmi basi kuweza kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na tuendelee kuwapongeza kwa kweli, vyombo vyetu vinazidi kuwa vingi. Bila shaka kurugenzi yetu itakuwa ina wajibu sasa wa kuongeza podium hii iwe kubwa zaidi. Maanake mic zinakuwa ni zinabanana banana mno hapa. Lakini pia tunawashukuru wale wote ambao wako live. Tunatambua Millardayo yuko live, tunatambua Chadema Media kupitia Facebook na YouTube yetu tuko live, tunatambua Sibuka Media nao wako live na wengine mbalimbali, najua pengine hapa mko live. Tunaendelea kuwashukuru, na hii bila shaka itakuwa inapunguza mambo mengi. Sio mkitoka hapa mnaanza kuulizwa, na wao watusikie tu huko huko waliko, wapate ujumbe moja kwa moja. Maana kunaanza kuzuka tabia ya kuanza kuwasumbua sumbua nyinyi. Kwa hiyo tunaamini kabisa hili ni jambo jema tunalokwenda na teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, tafadhali karibu sana.
Ndugu waandishi wa habari, waheshimiwa viongozi wenzangu, habari nafikiri za mchana sasa. Kwanza kwa niaba ya chama na kwa niaba ya familia ya Mheshimiwa Lissu, niendelee kuwashukuru sana wanachadema, waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmefuatilizia kwa mapenzi makubwa sana, kwa shauku kubwa sana mtiririko wote wa matibabu ya kamanda mwenzetu, kiongozi mwenzetu, mwanasheria mkuu wa chama na mbunge, rais wa chama cha wanataaluma kwa maana ya wanasheria nchini, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kumekuwa kuna kiu kubwa sana ya habari, na vyombo vya habari mnisamehe kwa sababu wengi mmenitafuta kwa nyakati tofauti mkitaka taarifa za mgonjwa, na nimekuwa na sita kuzitoa kwa sababu wote tunatambua kwamba taarifa zozote za mgonjwa ni haki ya mgonjwa na sio haki ya chama. Kwa sisi kama chama tulitekeleza wajibu wetu wa kusimamia jambo lolote linalomuhusu mgonjwa huyu, kwa sababu tukiamini kwamba haki zake za msingi zinastahili kulindwa. Focus yetu kama chama ilikuwa kuhakikisha mambo mawili. Jambo la kwanza, kuimarika kwa mgonjwa wetu, kumtoa katika hatari, kumrejesha katika uzima. Lakini vile vile jambo la pili lilikuwa ni security yake, usalama wake. Hili kwetu limekuwa ni priority kubwa na itaendelea kuwa priority kubwa, kwa sababu tunaamini kwamba waliomdhuru Lissu wapo. Tunaamini kabisa kwamba waliomdhuru Lissu wanajulikana, na tunaamini kabisa wanajulikana na serikali. Vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi wanajua nani alimshambulia Lissu. Na kabla sijaeleza lingine lolote, ningeomba nifafanue jambo hili kidogo ili kulipa uzito unaostahili. Ni haki ya kikatiba, kila mmoja ana haki ya kuishi.
Shambulio dhidi ya Mheshimiwa Lissu limetendwa mchana kweupe katika makazi ambayo viongozi wa serikali wanakaa, katika makazi ambayo kuna kamera za kuchukua matukio yote yanayotokea, katika makazi ambayo kuna askari wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama masaa 24 wenye silaha. Haiwezekani mtu akashambuliwa kwa kiwango kile mchana saa 7. Mheshimiwa Lissu ni jirani wa waziri. Kwenye nyumba ya waziri kuna kamera ya CCTV. Taarifa zetu za kiuchunguzi ni kwamba ile CCTV kamera imeondolewa. Na iliondolewa. Imeondolewa na nani? Kwa sababu gani? Na ilipelekwa wapi? Kwa hiyo tunapenda kujua kabisa kwamba jambo hili limetendwa na vyombo vya serikali, na hili hatumumunyi maneno, na waliotenda wanajulikana, na mfumo uliandaliwa kutenda ujasusi huu. Ndio sababu tunasema swala la usalama wa Mheshimiwa Lissu sio jambo dogo, kwa sababu limeanzia kwa Mheshimiwa Lissu na kuna wengine miongoni mwetu tuko katika wanted list. Huu ni utamaduni ambao hatukuzoea katika nchi yetu. Kwa hiyo hatuwezi kulichukua kama jambo jepesi la kuitwa kaeni chini tuwape fedha. Hapana. Japo tunahitaji fedha, tunahitaji kwanza haki yetu ya kuishi, na kwamba misimamo ya chama chetu haitayumbishwa na fedha zozote zile, pamoja na umaskini wetu. Tunajali zaidi dignity yetu, security yetu, na security ya kila Mtanzania apate haki yake ya kuishi. Kwa hiyo nilisema hili nilizungumze na niko tayari kulizungumza mahali popote. Tumelizungumza mara nyingi na tumesisitiza, japo kuna lawama, mara dereva wake anahusika, mara sawa, yeyote ahusika, hatuna tatizo. Ambacho tumesisitiza na tunashangaa kwa nini serikali inapata kigugumizi. Tumeomba serikali iruhusu independent international investigators, forensic investigators waje hapa. Siku hizi uchunguzi ni jambo jepesi sana. Hatuna imani na vyombo vya dola vya ndani, si kwa sababu havina uwezo, ni kwa sababu havina dhamira. Naomba ili mlielewe kabisa, hatudharau kabisa vyombo vyetu vya ndani, ila tunajua vinafanya kazi kwa mashinikizo, kwa maelekezo ya viongozi wa serikali. Vyombo vyetu vya ndani havina dhamira ya kumtafuta mhalifu, kwa sababu tunapenda kuimani kwamba wanamjua mhalifu nani. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza ili haki itendeke na ionekane imetendeka pande zote, kwa Mheshimiwa Lissu mwenyewe, kwa familia yake, kwa chama chake, kwa wanachama wenzake na Watanzania wenzake. Tunataka jambo hili lipewe kipaumbele, na vyombo vya kuja kusaidia wajibu huo viko tayari. Kikwazo pekee ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawataki kufanya uchunguzi, hawataki vyombo vya nje vifanye uchunguzi kwa sababu they are guilty. Tunaendelea kusisitiza na hitaji ama dimandi hii itaendelea kuwepo kwa muda mrefu. Tunataka vyombo vya kimataifa vyenye weledi ambavyo havifungamani na upande wowote, lakini kusisitiza tu na kushindilia mzigo upande mmoja, hatutakubali hilo. Sisi kama chama tunasema hatuko na woga wowote kuhusu uchunguzi, lakini uchunguzi huu ufanye na vyombo ambavyo havifungamani na upande wote. Vyombo vyetu vya dola vimefungamana na Chama cha Mapinduzi, ni tawi la Chama cha Mapinduzi, na kama ni tawi la Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kuwa na wenda wazimu wa kuamini chochote kitakachofanyika na chombo hicho ambacho ni tawi la Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza ambalo ningeomba nilisisitize.